Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Hey, Nenga, for the first time tuko naye Mwanza. Nenga, mambo vipi?
Poa kabisa.
Umeua sana mwanangu, show yako nilikuwa naiangalia nikasema da, Nenga umeua sana. Ni kama vile mashabiki wa Mwanza walikuwa wana hamu sana. Niambie, last time ulikuja kuperform Mwanza ilikuwa ni lini?
Siwezi kumbuka haraka haraka, lakini hakuna mwaka ambao umewahi kuisha mimi sijafika Mwanza. Mwanza ni kata sehemu ambao sema labda kwenye jukwaa kubwa kama la Wasafi ama jukwaa kubwa la platform kama hii inaweza kuwa ni mwaka jana, miezi kama hii. Ya kwenye zaidi I think.
Umechelewa leo, umechelewa kuja na wasanii wenzio pia. Tatizo lilikuwa nini? Ulikuwa na process nyingine labda business nyingine ya kufanya?
Ya hii jana nilikuwa na project. So hata kipindi tuna sign mkataba na wao niliwa alert na walikuwa willing na hiyo. So asubuhi pia ilitokea misunderstanding ya flight kwa sababu mimi nilikuwa nimekesh. Kwa niliwahi airport lakini flight yangu ikawa yani kuna jinsi haikuwa imekaa sawa, lakini nashukuru walifaitia, nimeweza kufika na nimefanya show, lakini haikuwa kwa ubaya, ni kitu ambacho tulishakubaliana toka mwanzo, na sio mimi tu, hata watu kama Dulla Makabila na wengi tumekuja leo kutokana pia na ndege zinajaa sana na nini, lakini mimi niko na project jana nafanya na tulikubaliana, yani sio kwa ubaya.
Ulipata nafasi ya kuperform pia kwenye Nandy Festival. Niambie ukubwa wa Nandy Festival ikoje?
Ni kitu kikubwa. Mimi always huwa na support wasanii wenzangu, kwa sababu pia ninapokuja kama hivi kuna vitu najifunza, umeelewa, na sina kinyongo na mtu yote. Mimi nahisi nimefanya show takriban za wasanii wengi ambao wamewahi kuandaa wenyewe, na kama sijafanya nimebukiwa na wasanii karibu wote ambao wamewahi kuandaa, labda Nay sijui nani aliandaa, unakuta tu labda uko na booking nyingine, lakini nimefanya show ya Alikiba mwaka jana, funga mwaka, fanya show ya Vanessa na Jux, nimefanya Nandy, nimefanya nani. Sio kwamba ni nini, pia naona wao pia muda mwingine wanakumbuka, bwana Bill Nass ni mtu wa show au wa nini, lakini pia ni show ambazo ni biashara, unalipwa. So watu wakifikia makubaliano yangu mimi huwa nafanya kwa sababu hii ndio kazi yangu. Yeah.
Kulikuwa kuna pictures na videos zinasambaa wewe uko na Nandy. Watu wakawa wana connect kwamba kuna uwezekano pia mtakuwa mmerudiana lakini mnafanya pia kisiri. Let's clear the mess.
Hapana, mimi nikifikia nafasi ya kurudiana na Nandy sitokuwa na haja ya kuficha au nini. Mimi niko kwenye mahusiano mengine na yako serious kabisa, na naamini hata yeye anaweza kuwa kwenye mahusiano mengine ambayo yako serious kabisa. Kitu kizuri kuhusu Nandy ni mtu very supportive. Yaani toka tulikuwa na mahusiano alikuwa ananisupport kwa vitu vyangu na mimi namsupport kwa vitu vyake. So hata tulipokuja kuachana tulikuwa tunasupportiana kizungu kabisa. Yeah.
Kulikuwa kuna sambaa taarifa kwamba kuna video za ngono za Irene Uwoya za sambaa mitandaoni, and it was like kwenye Instagram ulikuwa unaonekana una shauku sana ya kutumiwa videos. Zilikuwa ni video hizi ambazo zinatajwa kusambaa.
Hapana, mimi huwa na mtandao wa Twitter nautumia, yani ni kama society ambayo nahusiana nao moja kwa moja, kwa sababu mimi pia ni binadamu, kuna muda nataka kuwa fan na nini. So mostly yani muda mwingi napenda sana Twitter kuliko nahisi kuliko mitandao mingine yote, sababu kuna watu wana challenge, kuna watu wana majibu mabaya, kuna nini, lakini ndio namna ya kujifunza, na sina muda mwingi kusoma magazeti na nini, so nimefollow page nyingi za habari, magazeti na nini, so na huwa napata moja kwa moja. Kwa hiyo kule huwa natumia kuhusiana moja kwa moja na watu, yani huwaga na chat na mashabiki zangu wale kwa Twitter na nini. So hiyo issue ya clip ilikuwa na trend sana, so ilikuwa two part of trend yani. Yeah.
Ulizipata?
Hapana, I was kidding. Hata sikuwa na uhitaji wa vitu kama hivyo, yeah. Sababu I've been through the situation, najua how hard it is. Ni kitu kibaya sana. So siwezi kutamani kuona kitu cha mtu mwingine cha namna hiyo.
Mwanao Idris Sultan atakuwa ameiona show yako leo, umekanyaga sana. Chochote cha kumwambia?
Idris ni kibonde wangu mara zote. Na Idris anapata tabu sana na mimi. Mtandaoni unaweza kuhisi kama ameniwin, lakini kwenye kawaida anajua balaa langu kwenye vitu vingine vingine. Ya, na mimi ni shemeji yake, kwa hiyo kuna discipline tu yeye anakuwa hana.
Shemeji kwa nani? Maana Idris dada tunayemjua ni Lulu Diva.
Anaweza ana dada wengi tu. Yeah, kwa mimi ni shemeji yake tu, anakosa discipline, lakini siku moja atakuwa na adabu. Atakapokuja kufuata hela ugali kwa dada yake, afuata ambayo chukua kwa shemeji yako.
Oh, nzuri sana.
Yeah.
Pengine lini tunaweza tukategemea ngoma ya Bill Nass tena baada ya Tagi Ubavu?
Kweli zaidi ya miezi 7 toka Tagi Ubavu imetoka, sio? Kwa hiyo hii ni muda sahihi kabisa. Hata kesho utasikia ngoma mpya kutoka Bill Nass kwa sababu ni muda sahihi. Yaani niko tayari kutoa nyimbo muda wote kuanzia sasa. Nimeona love, watu wana support, yeah.
Pengine ukaribu wako na WCB Wasafi unaweza ukatengeneza pia collab wewe na watu wa WCB, hujawaza hilo?
Mimi niko karibu na wasanii wengi sana na nashukuru, sio kinafiki, ni kwa love tu, sababu sina sababu ya kuwa na uadui na mtu yoyote. So na mabrother ama watu walionitangulia na watu pia wa level yangu au nilowapita huwa wana love na mimi. Na mimi huwa naonesha love kwa sababu ukiona watu wanakusupport au mnashirikiana kwenye vitu, sio lazima viwe kwenye social media, lakini huwa nasapotiana na watu wengi sana. Huwezi amini. Nishafanya deal kibao na mtu kama Tale chini ya carpet na iko poa tu inaenda, na watu wengine ambao siwezi kuwataja, na nishafanya pia michongo kibao labda na watu wa Team Kiba, wakina Aidan nani wanakupigia mpaka 7 bwana, kuna kitu fulani Bill Nass. So unaonaga kama ni mtu fulani ambao watu wananizingatia kwenye namna moja au nyingine. Kuna mabrother wengine kama wakina Mwana FA, wakina Madio, wakina nani, wengi tu wakionaga nimefanya labda kitu kibao na nipigia mpaka simu, bwana Nenga, kuna hili na hili na hili. So huwa na feel your love. Kwa ndo maana unaona hii. Kwa collab pia mtu yote ambao nahisi tunaweza kukaa kwenye ngoma moja na ngoma ikawa nzuri, nafanya naye. Na mwaka huu nashukuru Mungu nimefanya collab na watu wengi kwa love, wamesupport. Kwa hiyo yeah.
Nenga bana nyeupe sana, mimi nikuache upumzike mwanangu.